Mtazamaji, hii siyo hoteli na wala siyo kasiri la kifalme, bali ni hospitali ya rufaa kanda ya kusini iliyoko maeneo ya Mitengo Mikindani, Mtwara. Ni hospitali ya kibabe ya kishua ya kimataifa. Ndiyo hospitali kubwa zaidi kwa ukanda wa kusini ambayo ni wazo la hayati Baba Nyerere la mwaka 1979 likatimizwa na Magufuli 2019 na mama anaendeleza.
Mradi huu utekelezaji wake ulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019 na ulikuwa ni wa miezi 12, ulitarajiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020. Lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza, mradi huu tunategemea kukamilisha tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu. Mradi huu mpaka sasa umekamilika kwa asilimia 98.
Kama mnavyofahamu, hospitali hii ilianza ujenzi wake mwaka 79, 1979, ikasuasua ikasuasua, sasa hivi ndivyo tumeipigania imefikia hapo. Kwa kweli kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametangulia kusema, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ile huruma yake kubwa aliyonayo kwa wanakusini na maamuzi yake niseme ya busara na ya kizalendo kuhakikisha kwamba hospitali hii inakuja katika kanda yetu ya kusini.
Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019, Shirika la Nyumba la Taifa lilipewa kandarasi ya kujenga hospitali ya rufaa kanda ya kusini eneo la Mitengo mkoani Mtwara. Jengo la hospitali hii ambalo kama unaliona hapa nyuma yangu ni jengo ambalo tayari limekamilika.
Jengo hili au hospitali hii itatoa huduma kwa watu gani?
Kwa wakazi wa mkoa huu, mikoa ya jirani, lakini pia hata kwa nchi za jirani ikiwepo Msumbiji.
Asante, asante. Kutibiwa hapa ni kama kutalii kwa hadhi ya hospitali ilivyo. Imejengwa na akina nani?
Kutoka kwa mkandarasi namba 1, Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye ndiye anatekeleza mradi huu.
Kwa hadhi ya hospitali hii ambayo ni kama kasiri la kifalme lililoko pembeni ya bahari, kila chumba cha mgonjwa kitakuwa kina sehemu ya jiko ya kupikia na choo ndani kwa ndani. Unaambiwa itakuwa ni hospitali ya kibabe ya kishua ya kimataifa. Je, ndani kunani?
Jengo ni kubwa, kuna sehemu ya kuhifadhia maiti, kuna vyumba kwa ajili ya madaktari, kuna vyumba kwa ajili ya wauguzi, kuna mapokezi, kuna theater mbalimbali. Lakini pia hospitali hii ya rufaa iko mkabara kabisa na bahari ya Hindi. Pindi mgonjwa anapofika hapa au hata yule muuguzi, ni kama anafika pia sehemu ya utalii, kwa sababu hali ya hewa tulivu kama ambavyo unaiona bahari ya Hindi pembeni yake, lakini pia mandhari nzuri iliyopo katika jengo hili, bustani na sehemu za kupumzikia zimehakikishwa zipo katika viwango ambavyo vinahitajika kuwepo katika hospitali ya kanda. Haya yote yanatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mkandarasi namba 1. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.
Ujenzi wa hospitali hii ulianza 2019, umeigharimu serikali takriban bilioni 15.8. Hospitali hii pia itakuwa na kitengo maalum cha taasisi ya mifupa kikiwa ni tawi la taasisi ya mifupa ya Muhimbili, yani MOI.
Na kitu ambacho tuna uhakika ni kwamba jengo hili litakuwa na vyumba 90 vya wagonjwa wa kulaza. Na hii inatokana na namna ya vyumba hivyo vilivyo. Sehemu kubwa ukitembelea huu mradi hapa, vyumba vingi vilivyowekwa ni vyumba vya kisasa sana. Kila chumba ni kama cha hoteli hivi. Kwa maana mradi huu uko tofauti na ni mradi ambao ni wa kisasa zaidi. Kuna vyumba hivi ambavyo ni vya suite, mtu anakuwa na chumba chake cha kulala, anakuwa na choo pale, anakuwa na jiko, anakuwa na sebule. Mgonjwa huyu ambaye tunatarajia atakuja kufanya matibabu katika hospitali hii. Lakini viko vyumba vingine vile vya kawaida ambavyo vina chumba na choo tu vya.
Hii ndiyo maana halisi ya kazi inaendelea. Mtazamaji, ukitazama jengo hili unaweza kusema ni kasri la mfalme fulani hivi, au pengine ni jumba la kifahari lenye hadhi ya ikulu. La hasha, hii ni hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyojengwa katika eneo la Mitengo Mikindani huko Mtwara. Ilianza kujengwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019. Mama wa vitendo ameendelea kuwezesha fedha kwa ajili ya kukamilika kwa hospitali hii. Mtwara kuchere. Unaambiwa hospitali hii ujenzi wake umegharimu kiasi cha bilioni 15.8. Hospitali hii itakapokamilika si tu itawahudumia wakazi wa kusini pekee, bali mikoa jirani na nchi marafiki Ikiwemo Msumbiji na Malawi. Hospitali hii yenye hadhi ya kimataifa katika hatua ya awali itakuwa na jumla ya vitanda 100 kwa wagonjwa wanaolazwa, achilia mbali wale wanaokuja na kuondoka.